Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamali Hashim ninayekuletea matangazo haya Tabata jijini Dar es Salaam. Ni sehemu ya pili ya mada, na kwa wakati huu tunazungumzia masuala ya hedhi salama. Pamekuwepo na mijadala ilikuwa ikiendelea bungeni pamoja na maeneo mbalimbali nchini kuhusiana na bajeti iliyojadiliwa huko mjini Dodoma bungeni, na hasa ikizungusia kuhusiana na taulo za kike kwamba zimerejeshewa katika mambo ya kodi. Mijadala imekuwa mingi, maoni yamekuwa mengi, lakini mwisho wa siku serikali bado itaendelea kuwa sikivu katika kutolea tamko jambo hilo, kwa sababu bado bajeti kuu inaendelea kwenye kujadiliwa huko bungeni mjini Dodoma. Katika kuangazia masuala ya hedhi salama, tunaye Margaret Msigwa, yeye anatoka taasisi ya Helen, lakini ni amekuwa akijihusisha sana kutoa elimu kuhusiana na hedhi salama katika shule za hapa nchini. Karibu sana.
Asante sana.
Ujambo?
Jambo, habari za kazi?
Tunaendelea vizuri sana.
Ndio.
Umepokeaje taarifa kuhusiana na bajeti iliyosomwa na serikali na hasa katika eneo hili la taulo za kike?
Serikali haina makosa kwa sababu mara ya kwanza ilisaidia kwenye bajeti ya taulo za kike ili kuwafanya wadau na watumiaji wa hedhi salama ili waweze kufikia malengo yao ya kuuza pamoja na watumiaji tuweze kunufaika. Kwa sababu ukiangalia ambao ni waathirika wakubwa ni wanafunzi, especially ambao wako mashuleni na ambao wako vijijini, kwa sababu wengi hawana taulo za kike ambazo zinaweza zikawafanya waweze kuhudhuria masomo yao hapo mashuleni. Na ukiangalia taasisi ya UNICEF iliweza kufanya utafiti na ikagundua kwamba ndani ya mwezi mmoja unaweza ukakuta wanafunzi hawawezi kuhudhuria masomo yao siku 4 hadi 5 kutokana na kuwepo katika siku zao na kuweza kukosa vile vifaa sahihi vya kuweza kujistiri wakati wa hedhi. Na hiyo pia imepelekea changamoto mbalimbali za kuweza kurudisha nyuma sera ya elimu na kudhoofisha afya, kwa sababu masuala ya kutokuwa na vifaa sahihi vya kujistiri wakati wa hedhi vinasababisha magonjwa kama UTI. Kuna watu wanakosa vifaa, wanatumia vitu ambavyo sio sahihi na kukuza magonjwa na matatizo mengine mengi katika afya zao. Kwa hiyo mimi kama mdau nilikuwa napendekeza serikali ijaribu kuangalia tena hili swala, kujaribu kuweka mikakati endelevu na sera na kujaribu kuwashirikisha wafanyabiashara na kuwawekea labda yani waweke hili swala kwenye essential needs. Umeona kwamba watu wawe wanajua kabisa bidhaa hii fulani fulani inapatikana kwa njia fulani na kwa bei fulani. Kwa sababu waumie au watu waathirika zaidi ni sisi wanawake au watoto wa kike, ambao hili swala kwa kweli sio kwamba tunajipendea, ni swala la kibiolojia. Umeona?
Swala la kibiolojia.
Ya, ni swala la kibiolojia kwamba Sio kwamba tunapenda.
Sio kwamba mnapenda. Mazingira yakoje? Umekuwa ukitoa elimu katika shule mbalimbali. Unapotembelea baadhi ya shule ambazo umezitembelea, hali ikoje? Na unapozungumza na wanafunzi?
Baadhi ya shule, kwa mfano tulishawahi kutembelea shule mbalimbali. Tukajaribu kuongea na wanafunzi na pia na walimu. Wengi wanasema wanafunzi especially watu wa vijijini. Kwa mfano tuliweza kutembelea Dodoma, Buigiri, shule ya watoto walemavu. Na wengi wanakosa kuhudhuria vipindi kwa sababu wanakosa vifaa vya kujistiri au taulo za kike wa hapo mashuleni. Tungeomba pia serikali pia na hili liangalie, kwa sababu inaweza ikasababisha, kwa mfano tukiangalia nchi za jirani au kwa mfano Kenya, wana miundombinu rafiki ambayo inapelekea kwamba wanafunzi, kuna baadhi ya shule hata hapa pia nimeona Kisarawe kuna wanafunzi wanapewa, yani unavyoenda shuleni vile unapewa kabisa na vifaa kama pedi zinakuwepo kwenye essential needs, kwamba lazima mwanafunzi apewe vifaa fulani kwa ajili ya kuweza kuvitumia kwa wakati fulani. Yeah.
Aha, unamaanisha kwamba yani pawepo na yani hilo ni hitaji muhimu.
Yeah, ni hitaji muhimu ambalo Lipo kibaiolojia, kwa hiyo serikali inatakiwa iangalie kiundani zaidi. Ili swala lipo tumelikuta kwamba hatuwezi tukaliepuka. Umeona? Na kwa mfano serikali ilitusaidia ndio. Lakini waliokuja kutuangusha ni wasambazaji. Umeona? Wazalishaji baada ya kuwauliza wakasema kwamba wenyewe walipunguza bei. Ila tatizo likaja kwa wasambazaji. Kuna baadhi ya maduka ukienda wanauza 1500. Kuna wengine ukienda wanauza 2000. Kuna wengine ukienda wanauza 3500. Nini kifanyike? Sera, serikali ikae na wafanyabiashara wajaribu kuweka mikakati endelevu ya bei nafuu na pia ili kuwawekea watumiaji wasiweze kuumia au kuathirika. Yeah. Mimi naongelea sana wanafunzi kwa sababu hii inafanya kwamba wanashindwa kutimiza malengo yao. Kuna wengine wanaacha shule kwa sababu ya kuona mara nyingi anakuwa anashindwa nini afanye wakati akiwa katika wakati kama huu.
Mwanafunzi wa Sikonge aliyeko Sikonge kule anataka kusema kwamba hawezi kuhimili 1500 kila mwezi.
Ndio, na kuna wengine hajui kabisa kama kuna teknolojia au kuna matumizi ya pedi. Wengine wanatumia vitambaa, wengine wanatumia maganzi yanaitwa. Yaani kuna watu wanatumia vitu mbalimbali. Umeelewa? Wakati wakiwa wanajistiri katika siku zao. Na kuna mwingine anakuwa hawezi akaifesi jamii, akaenda labda shuleni au akatembea sehemu za wazi wakati anajua kabisa kitu ambacho amekivaa sio salama.
Leo ungekutana na waziri wa fedha, ungeweza kumshauri nini kuhusiana na mambo haya?
Ajaribu kutufikiria tena upya. Afikirie jamii tena upya kwamba ni kweli jamii inahitaji msaada wake. Umeona? Inahitaji msaada wake vipi kwenye bajeti? Wajaribu kufanya sera au mikakati endelevu ambayo inaweza ikawasaidia wanafunzi, jamii kiujumla kujitambua na kuweza kuangalia nini kinafanyika ili kuweza kuweka mikakati hiyo ikaenda sawa.
Asante sana Margaret Msigwa kwa kutupa maoni yako na mitazamo yako kuhusiana na masuala haya ya taulo za kike na kuona kwamba kuna namna, iko namna serikali kuangalia jambo hili ili kutengeneza mikakati kama ulivyosema endelevu ya kuwasaidia wanawake wengi na hasa wanafunzi wengi ambao kwa kiasi fulani, kwa maoni yako umesema kwamba wamekuwa wakipata tabu sana katika ikifika muda wao, siku zao zile, Wanapata tabu sana.
Ndio.
Kwa hivyo ni vyema basi pawepo na mikakati endelevu ili kuweza kusaidia watoto hawa ama wanafunzi hawa ambao wengi wao, baadhi yao wamekuwa wakitumia vifaa ambavyo si salama. Kwa hivyo ni vyema wakatumia vifaa ambavyo ni salama. Nakushukuru.
Asante sana.
Tumekuelewa.
Ndio, asante.
Asante. Nawe mtazamaji ni kushukuru. Tumemwelewa sana Margaret Msigwa, mwanafunzi, mhamasishaji na akiwajaribu kuwafundisha wanafunzi namna ya kutumia taulo ama namna ya hedhi salama inavyokuwa. Tupate mapumziko mafupi na kisha nitarejea tena katika Mchaka Mchaka wa asubuhi.